Tumekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Wamama wamekukimbilia ewe Bwana, wasiaibike milele. Kimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Wababa wamekukimbilia ewe Bwana, wasiaibike milele. Kukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Wakaka wamekukimbilia ewe Bwana, wasiaibike milele. Kukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Milele. Aha, milele. Aha, tumekukimbilia Baba nisiaibike milele. Tumekukimbilia ewe Yesu, tusiaibike milele. Pia ewe Bwana nisiaibike milele. Haleluya! Twende, twende, piga makofi ya juu namna hii. Unaweza, Vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Mesia. Viumbe vinakutukuza,
vyote ni wewe Mesia.
Ah, vinainama, vinainuka, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Na watu wote wanakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba wa yatima, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba,
wewe ni Baba yetu. Baba tunakuinua, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Ah, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Ah, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Haleluya.
Yuko Mungu
wa Israeli, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu.
Mahali hapa.
Yuko Baba anayekulinda, yuko Yesu anayekupenda, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Haleluya.
Yuko Mungu
Wa Israeli, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu.
Mahali hapa.
Yuko Baba, ah, yuko Yesu, ah, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Haleluya.
Yuko Mungu
Wa Israeli, yuko Mungu. Ah, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu.
Mahali hapa.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, Asante Baba, asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho
Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana,
asante Baba, asante Mwana,
asante nawe
Roho Mtakatifu. Baba wa mbingu na nchi, tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako katika maisha yetu ya kila siku. Tunajikabidhi mikononi mwako katika nyimbo za sifa na kukuabudu. Hakika tumeona mkono wako. Tunaomba uwe pamoja nasi katika neno la uzima, ukaseme nasi jioni ya leo. Sema na maisha yetu Bwana, katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, tangu sasa na hata milele. Shalom, shalom. Amen. Naomba uketi katika mkono mtakatifu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi toka tulipoanza sifa na kumwabudu yeye. Hakika Mungu yuko katikati yetu, anatutetea na kutuongoza. Tutashirikiana kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linatuelekeza katika eneo hili. Neno la Mungu linasema kwamba Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikuwapo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, na Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ila wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana mali zao zilikuwa nyingi, maana wasiweze kukaa pamoja. Leo tutaangalia namna ya baraka. Tutaangalia baraka kwa namna ya namna tatu. Kuna baraka za kiroho, za kumjua Mungu, za kusimama kwenye kusudi lake, za kusimama kwenye mamlaka yake. Zote hizo zinaitwa baraka. Kuna baraka ya mtu kubarikiwa kimwili, mambo yake yanakuwa mazuri, ana fedha, amebarikiwa. Kuna eneo jingine la tatu, kubarikiwa kwa uzao ni baraka pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mstari wa pili anasema, na Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na fedha na kwa dhahabu. Kufanikiwa sio dhambi. Kuwa na mali na kumiliki sio dhambi. Tunaona kwenye Biblia kabisa Abrahamu ambaye alikuwa anaitwa Abraham, baadaye akabadilishiwa jina akaitwa Ibrahimu, baba wa imani. Tunaona namna ambavyo Mungu alikuwa amembariki kwenye mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Alikuwa amebarikiwa sana mtumishi wa Mungu huyu. Si kana kwamba watu wamebarikiwa leo. Ukiona watu wanabarikiwa leo, kwamba asili ya kubarikiwa kwanza leo ilianza miaka ya nyuma kwenye Agano la Kale. Asili ya kubarikiwa kwa watu leo haijaanza siku ya leo, ilianza kwenye Agano la Kale. Tunaona Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Biblia inasema. Bwana asifiwe. Umasikini ni dhambi pia. Kwa hiyo tunasema ni dhambi. Ukikosa fedha utakasirika. Kosa fedha utatenda Mungu dhambi. Kosa fedha mara nyingine unakuwa na wivu. Tena wivu usio kuwa na maana, tena wivu wa kichinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukaangalia ambaye hana hizo baraka, kuna wakati mwingine Anawakasirikia ndugu yake, ndugu zake, kwa sababu wamebarikiwa, wana fedha, wana biashara, wana magari. Bahati mbaya hajafanikiwa, amekuwa na roho mbaya, ana roho ya kutu, ana roho nyekundu kama moto, ana chuki. Wenzake wamefanikiwa, yeye anakasirika. Wakimjenga majumba anakasirika, biashara zikienda anakasirika, wakienda shule nzuri watoto anakasirika. Kwa amebaki na kifungo cha kukasirika, maana kinachosumbua mahali pale ni ufukara. Ufukara. Kataa umaskini na ufukara kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa, asema utajiri na heshima hutoka kwa Bwana. Dai hazina yako iliyofichwa gizani. Biblia inasema atakuonyesha hazina iliyofichwa gizani na mali iliyofichwa gizani. Kuna vitu vya kwako vimefichwa gizani. Fedha zimefichwa gizani. Amechukua mkopo anadaiwa, amechukua benki hii ana replace huku, anapeleka huku, anadaiwa huku, anachukua kikoba sehemu hii anadaiwa huku. Yaani biashara yake ni ya parare, ni ya dumadu, yaani inakufa, kila anachofanya kinakufa. Hiyo ni roho ya ufukara. Kuna watu wanapambana na biashara, hawapambani na roho ya ufukara iliyoko ndani yake. Nanielewa? Sikia, kuna mtu anapambana na roho ya biashara, anapambana na biashara, yaani inaenda vibaya, eti haina profit. Sikia nikwambie, utahangaika bure. Shughulika na roho inayoleta umaskini. Usishughulike na mtu aliyo karibu na duka lako, usishughulike na jirani kwenye ofisi yako. Shughulika, rudi kwenye cycle ya historical family, rudi kwenye family tree, rudi kwenye family root. Safari ya kifamilia ya kwenu ikoje? Wengi wanafanya biashara zinakufa, wanafungua maduka yanakufa, wanafungua makampuni yanakufa, anafanya na kile kinaharibika. Sikia kwa rudi kwenye root ya safari ya mafanikio ya familia ikoje? Rudi kwenye family tree, rudi kwenye ule muunganiko wa kifamilia. Kwenu walifanikiwa kiasi gani? Baba yako wewe aliyekuzaa wewe ana viwango gani vya kubarikiwa? Ndio maana utakuta familia za matajiri zinaendelea kuwa matajiri. Sikia nikwambie, shika na kwamba kwa sababu kuna utajiri na fedha nyingi. Sikia nikwambie, mafanikio yanawafuata kwa sababu hawana spirit ya nini? Ya ufukara. Lakini yule aliyokuwa na spirit ya ufukara kifamilia atafungua na kile kinaharibika, atapata kazi, atafukuzwa kazi, atakopa mkopo benki, yule yule aliyepata anafanikiwa, ye mkopo wa biashara hiyo hiyo anafanya mwenzake anapata profit, ya kwake anaingia losi, na zinapotea kila siku zinapotea. Shida sio biashara, rudi kwenye family root. Safari ya mafanikio ya nini? Ya kifamilia. Kwenye nyumba ya baba yako kuna mafanikio gani? Usishughulike na kongwa la biashara, usishughulike na watu wanaosema nafikiri unalogwa. Hapana, rudi kwenye mabaraka ya nyumbani kwenu. Baraka zenu za kifamilia zikoje? Wewe na uhakika kama baba yako alipita kwenye ufukara na wewe unahangaika mchini, hujawahi kuvunja wala kuharibu, kukataa hizo spirit. Sikia nikwambie, spirit ina tabia ya kung'ang'ania kama kupe kwenye mnyama. Iwe ni ya umaskini, iwe ni ya magonjwa, iwe ya uharibifu. Sikia nikwambie, lazima tuwe na akili na maarifa ya kiroho. Rudi kwenye familia ya kwenu, kuna viwango gani vya kubarikiwa? Sikia, Abrahamu alikuwa ni tajiri sana, mifugo na fedha na kwa dhahabu, vyote alikuwa navyo. Kama ni mifugo alikula kuku alikuwepo, ng'ombe alikuwepo, supu ilikuwepo. Amen. Kama ni fedha alinunua kila anachotaka, alikuwa na fedha. Kama ni dhahabu, na yeye alikuwa na vitu vya thamani, alikuwa navyo Abraham. Mungu hapendi mtu hohehahe. Wala fikiri Mungu anawapenda watu hohehahe. Sasa usipokuwa na fedha utamtolea Mungu nini?
Utajenga ufalme wa Mungu kweli? Huwezi kujenga. Lengo lake anachotaka mwana ufanikiwe kifedha ili umtengenezee madhabahu, ili utoe sadaka, ili mambo yawe mazuri. Hapendi watu hohe hahe. Japo ni watu wake, sio kwamba hawapendi kwa namna, hapendi roho ya ufukara na mateso, sababu utajiri na heshima hutoka kwa Bwana. Watu wengi wanafikiri kwamba nimesema ni biashara au ni kazi au ni eneo analofanyia kazi. Shida sio eneo, shida sio place ya biashara, shida sio yule aliyoko jirani, shida ni wewe. Madhabahu ya kwenu haitaki kuona unafanikiwa katika utajiri na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Eneo nyingine, mtu asipokuwa na fedha, kwa watu wa kawaida kabisa anadharaulika. Mnaenda kwenye kikao, unanyosha mkono, unaambiwa shusha mkono chini, kijana huyu mzee aongee. Yaani ni kijana mdogo anaambia mzee aongee, wewe mzee unaambiwa shusha mkono. Na mara nyingine unaletewa kadi dakika za mwisho, jambo linatokea kwenye familia, wewe unakuja kupewa taarifa watu walishamaliza. Hivi una habari kuna jambo litokea? Bwana mjaniambia. So waliona kwamba mkono mtupu hafanyi nini? Haulambwi. Simaanishi kwamba nafagilia hiyo dhambi. Nachotaka kusema kwamba ukipata fedha, akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni, na mbinguni tunakwenda. Akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni, na mbinguni na kwenda. Lazima vyote hivi mtu abarikiwe, awe na akili nzuri, awe na moyo safi wa kuwa na uzima wa milele, awe na fedha ya kutatua maswali na majibu ya watu wengine waliokwama. Eneo jingine, ukibarikiwa utafungua majibu ya watu waliokwama njiani. Inawezekana ni mjane, ni yatima, utamsapoti kwa sadaka yako ili mtoto wake asome shule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utamtolea Mungu kwa ajili ya yatima, utamtolea Mungu kwa ajili ya mjane, utamtolea Mungu kwa ajili ya wagonjwa hospitali, utamtolea Mungu kwa ajili ya matendo ya huruma, maana umebarikiwa. Kuna watu wanajua kwamba kubarikiwa ni yeye na watoto wake na nyumba yake. Sio kweli. Tunategemeana wote. Kwa nini wamekuja kufanya biashara kwenye duka lako? Ili upate chakula cha watoto. So kuna mtu ataleta fedha upate faida kutoka kwenye mikono yake. Na hapo ndo utajua kwamba sisi wote tunategemeana. Kwa mtu anajua anapokuwa amebarikiwa, fedha yote ni ya kwake, mshahara ni wa kwake, utajiri ni wa kwake. Wakati kuna yatima ana shida, kuna mwingine amekosa mpaka ada za shule, kuna mwingine amekosa, mgonjwa yuko hospitali ameshindwa nani kumtoa, mgonjwa amepona, amewekwa rehani, yuko pale Mwaisela amekaa Muhimbili, lakini ndugu zake wamekaa wanaendesha mavyete, wana majumba mazuri. Wakiambiwa kuna jamani, kuna ndugu fulani yuko hospitali, yani ameiweka hela benki imetulia, lakini ni mnyama, hana huruma. Sikia nikwambie, iko siku atashushwa tu, atashushwa tu. Sikia nikwambie, Mungu anapotupa baraka, unapowabariki na wengine, ndio mali yako inaongezeka, baraka zinaongezeka. Toa mafungu ya 10 kanisani, tolee Bwana Yesu, muone mjane na yatima, wasaidie wagonjwa, wasaidie wahitaji. Mahali umeguswa kutoa, toa, uone kama utapoteza. Mungu ataendelea kwa upande wako, mali yako itaongezeka, mifugo yako itaongezeka, watoto wako watafanikiwa kwenye malango ya elimu. Sikia nikwambie, Mungu ana shida na mtu. Hata kama akiamua kuficha fedha zake mfukoni, atamuinua mwingine ili amsaidie mwingine ili aendelee, lakini vya kwake aliyemgusa vitaendelea kushuka, vina drop. Kwa nini watu makampuni yana drop? Wanaangalia faida tu.
Hawatoe mafungu ya kumi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tena wengine wana imani moja ya Kikristo, wanasema tumtolee Mungu fungu la kumi kwenye hii kampuni ambayo Mungu ametupa tukoshea, tumtolee Mungu fungu la kumi. Au katika familia yetu, hebu tuwabariki familia fulani, tuweke alama. Jifunze kuweka alama kwenye maisha yako ili ukumbukwe, si na wanadamu tu, ukumbukwe wenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuweka alama ili watu wakukumbuke na kwenye mbingu yako ikukumbuke. Changamkia fursa, fursa za kwenda kuhubiri Injili. Kuna wakati mwingine sisi ambao tunahubiri namna hii, ambao huduma zetu bado zinaendelea kuifanya kazi ya Mungu, hazijakuwa kiasi kile, ila kiroho zimeshakuwa. Unapomwendea mtu anakuambia unajua siwezi, au nitakuchangia, nitatoa sadaka kwa ajili ya utumishi. Ikifika unamkumbusha safari ya kuelekea mahali fulani imeshafika, tunahitaji kwenda vijijini kupeleka Injili. Anaanza kukukwepa, ila kwenye vikao vya harusi anafanya nini? Anatoa. Yaani mambo ya Mungu yanaonekana kwake ni ovyo ovyo, na ni Mkristo na ameokoka kabisa. Mwingine ameokoka, si kwamba hana. Unaona kabisa anakuwa mzito. Ila mimi wasishughuliki nao. Nikiona nimemshirikisha mtu mkutano wa Injili, alafu baadaye unaanza kumsisitiza kama unadai, huwa anasema Mungu, inua mwingine huyo, achana naye. Na hatujawahi kukwama. Kumbe ni eneo la kuchangamkia fursa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya ukuu wa Mungu. Tunachangamkia nini? Fursa, ili tuendelee kubarikiwa zaidi. Unapowekeza kwenye kazi ya Mungu kwa habari ya kuhitaji baraka, zitakuja nyumbani kwako, zitakuja kwenye biashara, zitakuja kwenye uzao wako, zitakuja kwenye baraka zako. Mungu anashughulika na mtu mwenye faida. Eti mtu anaenda kanisani anaanza kuomba, Baba bariki watoto wangu, lakini akitaka kutoa sadaka hamtolei Mungu. Iko hivi, Mungu amembariki mtu vingi sana, kabarikiwa sana. Yamkini yule angepata shida, lakini anapokuwa amebarikiwa, anapokuja na shukrani mbele za Mungu, yani anakuja na kitu kidogo ambacho we mwenyewe hivi kweli amebarikiwa au alilazimishwa kutoa au amejipretend kuja madhabahuni kama amebarikiwa. Unasema hapana, hizi sio baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya unaona, sikia kabisa, sikia nikwambie, yani kwa namna ambavyo wamebarikiwa, mtolee Mungu kwa namna ambavyo wamebarikiwa, kwa kiasi ambacho unahisi kwamba unaugusa moyo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili baraka ziendelee kuongezeka, baraka zako ziendelee kubarikiwa, mipango yako iendelee kubarikiwa, kila unalofanya liendelee kubarikiwa, afya yako ibarikiwe, uzao wako ubarikiwe. Shikaba na Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, fedha na kwa dhahabu. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Ukivihitaji na kuweka moyo wako sawa, tukiweka mioyo yetu sawa kwa Yesu Kristo, hakika utajiri tutauona. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzi kwa habari ya baraka, tunazo baraka pia zinasababisha iwe rahisi wewe kuipeleka Injili, iwe rahisi wewe kuwa na afya njema, iwe rahisi wewe kula unachotaka, iwe rahisi wewe kusafiri nchi unayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekwama hajarudi kwao mpaka leo. Kwa sababu ya nini? Nauli tu. Nauli tu ya kutoka hapa mpaka Shinyanga anaipigia mwaka hadi mwaka unaisha. Maana ana baraka ya fedha. Haya sawa, anapata nauli, anarudije nyumbani ajaenda miaka 10. Na kuna wengine walipoteza matumaini, anakuwa mwehu, anakata tamaa, unakuta analala nje, anazurura ovyo, hana mahali pa kulala, hana mpango wa kuwekeza, hana mpango wa kuwa na kitu chake, maana alishakata tamaa, maana vitu vyote vimegoma. Kurudi kwenye historical family, rudi kwenye ruti ya baraka za nyumbani kwenu. Viwango mlivyobarikiwa ndivyo ambavyo vitakujia na wewe. Kama kulikuwa na viwango ambavyo sio vya kawaida, wewe huwa wa kwanza kuwa mbegu kwenye familia inayoota.
Kwenye nyumba ya baba yako hakujawahi kuota mbegu ya utajiri, hakujawahi kuota mbegu ya fedha, hajawahi kumiliki mtu hata pikipiki, basi wewe wa kwanza kumiliki magari na machumba. Hivi kweli, hivi kweli, kweli wote kweli majanga? No, mimi nakataa. Hivi kweli hakuna aliyesoma hata moja? Wote kwa hiyo ni mamumumu nyumba nzima kweli? No, hapana, nakataa. Hiyo ni roho. Nakwambia rafiki ukweli kabisa. Hivi kweli hakuna aliyefika hata chuo kikuu? Kweli? Hakuna hata mwenye baskeli? Kweli? Hapana. Hiyo ni roho. Wanaishi wamekata tamaa. Wakikutana kwenye vikao wamekata tamaa. Yaani wanatembea kama wanarudi. Ukiwaangalia wagonjwa sio wagonjwa. Maana mambo ni mabaya. Ukikosa fedha hata sura unaonekana kama mgonjwa, hata mwana afya njema. Kuna watu walienda hospitalini, anajisikia amechoka, bado anapeleka na hela, kumbe shida ni nini? Fedha mfukoni hamna. Mwili umepigwa. I'm telling you, nakwambia kweli. Omba baraka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Omba baraka za kubarikiwa kwako kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lazima umiliki na kutawala. Lazima umiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Hayo mavyeti wanaoendesha hawezi kuendesha. Hayo Range Rover wanaoendesha hawezi kuendesha. Mama Lame, kumekata tamaa kuendesha hata gari. Watu wanaangalia maisha yao, akiangalia anauza karanga, akiangalia anauza bamia, akiangalia matembele, anaona kwamba sitaweza kufika kwenye viwango. Yeye mwenyewe kwanza kagoma. Anafanikiwaje mtu mwenyewe? Wewe kwanza umeshajigomea. Maisha yako umefikiria ni karanga na ubuyu na chapati na kuchoma na mihogo ya kuchoma na kukanga. Anajua hii ni nipate tu chakula cha watoto wangu, tulale tuamke, kesho nichome mingine. Lakini ukimwambia habari ya gari, hivi wewe unaumwa gari unafikiri ni mchanga wa bahari unaenda kuchota? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya heshima na utajiri kutoka kwa Mungu atakupa tu. Haleluya. Lazima hata haimaanishi kwamba chochote kidogo unachokifanya Mungu atakibariki. Angekuwepo yule mama wa Sarepta tungemuuliza leo, angetuambia muujiza wake ulikuwa kwa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Na Elia pia muujiza wake ulikuwa kwa mama wa Sarepta. Maana pasipo Elia hakuna muujiza kwa mama wa Sarepta. Imani ya Elia iliongezeka kupitia yule mama, na yule mama imani yake iliongezeka kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa wote hao walikuwa na connection sawa katika ulimwengu wa roho. Alikuwa na viunga kidogo, alikuwa na mafuta kidogo. Hicho cho kidogo ulicho nacho Mungu akibariki. Na Mungu hushughulika na vitu, anaanza na vitu vidogo vidogo. Mungu anasema nitakubariki utukufu hadi, ndivyo formula yake. Hicho kidogo ulicho nacho kitunze na kukiombea mpaka kesho uweze kumiliki hizo dhahabu na hayo magari na majumba. Inawezekana. Inawezekana. Don't give up, usikate tamaa. Weka tumaini kwamba wewe ni moja ya watu watakaomiliki vitu vya duniani, sio vione tu na kupewa lift. Yaani kuna wakati unatoka mahali utaona watu wamesimama kwenye mabomba ya basi namna hii, afu wamebanana. Bahati nzuri Mungu amekupa neema ya kuendesha gari. Yaani yule aliyoko kwenye basi anasema ningekuwa mimi. Watu wamebarikiwa jamani. Afu basi linasimama kila kituo, lakini yule aliyebarikiwa ni one way. Mpaka wapi? Akisimama kwenye mataa, akisimama ananunua labda matunda. Lakini wewe daladala utaambia simama konda ninunue matunda? Utamwambia konda simamisha daladala ninunue matunda? Cha kwako cha kwako tu, nakusimamisha mahali popote.
Siku moja tulikuwa tunasafiri, tuko kwenye basi nzuri kwa VIP, tunasafiri. Ya tukaona kama vile tunanyanyasika. Unajua tumezoea kuendesha gari, mnasimama mahali mnakotaka, mtachimba dawa mnakotaka. Sasa sikia, sasa unasikia uchimbe dawa lakini basi linaendelea. Alafu mnapelekwa kwenye hoteli ambayo ina profit ya kwao wenyewe, pia wanapata nini? Wanapewa viposho, maana wamepeleka nini? Abiria kwenye hoteli. Sasa nyie mnalazimishwa kununua kakuku tu kadogo kanyama si kajuzi kamekauka shilingi 8,000 na chips vidogo vidogo vimekauka, jumla na kama 8,000 hivi na vinyama fulani hivi. I say, yani unajua wewe kama hujazoea hivyo unatendeshaga gari mpaka tunaulizana hivi, si ndio tunasimamaga hapa tunakula hapa? Basi cha mtu mkafiri bwana, twende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unafikiri hao walioko kwenye daladala, wewe unaendesha gari yako, watakusemaje? Watasema amebarikiwa. Hivi mimi na mkosi. Kila siku mimi daladala saa 11. Mwenzake anaamka saa 11 anaoga taratibu, saa 12 kamili ameanza safari. Yeye saa 10:30 kwa barabarani. Awai nini? Usafiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa na uwezo wa kwenda nchi yoyote, kwenda kupumzika. Nchi na vyote ni mali ya Bwana. Lazima usema nenda South Africa, unapanda pipa, unapanda ndege ya kwenda South Africa, unashuka pale, unashabuku na hoteli, unapokewa mpaka airport na gari mpaka kwenye hoteli na sehemu za kutembelea. Asubuhi mnaingia kwenye gari, mnatembezwa muda fulani. Yani wewe ni kulala na kuamka na kutafakari ukuu wa Mungu na kusoma neno na kutafakari Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sio ukienda Kariakoo muujiza. Tena bahati nzuri imetokea, anasema utalii wa ndani. Kashindwa. Yuko ndani ya nchi lakini kashindwa. Kwanza haelewi, anaelewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo shetani hataki kuona unafanikiwa. Maana ukifanikiwa utakuwa na fedha, utamzalia Mungu matunda, utatoa sadaka, utasapoti mikutano ya Injili, ukiumwa utaomba, utaingia kwenye operation, utaingia kwenye dawa mapema na kuangalia afya yako, vipimo, huku ukiendelea kufanya maombi. Yaani uchelewi. Kwanza utakula vizuri, utalala pahali pazuri, nyumba yako itakuwa na security nzuri. Sio mlango unawekewa na kinu cha kutuangia kisamvu, akikanyaga hivi anaingia nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, aliyebarikiwa hata nyumbani kwake kwenye geti atawaza kuweka mbwa ili afanye nini? Alinde nyumba. Sasa wewe hujafanikiwa mama, kwanza mwenyewe wewe ndio mwenyewe ndio mlinzi. Mlinzi wa sababu gani? Si kesho utapata hela asubuhi saa 9 hiyo. Oh, rabo sakare. Mungu atusaidie sana. Maana wewe ndio mlinzi. Hamna usingizi unakuja, maana unafikiria hivi kesho utakula nini? Watoto wataendaje shule? Pana kuchaje kesho? Sina hela ya daladala ya kwenda kwenye biashara yangu. Mungu, unawaza kwenda kwa jirani angalau kuomba nauli ya kwenda kutafuta mboga ya kutembeza. Hujawa mlinzi. Kila kinachopita nje unasikia. Nyau akilia utasema wachawi kaja. Mbwa akibweka wa jirani labda waizi wamekuja. Maana ni mlinzi mpaka kwa jirani. Akitaka kuibiwa amelala na fedha yake wanakohoa. Nyie mnafikiri kwamba ana kikohozi, kumbe matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukibarikiwa walinzi watakaa getini, watakaa na nje, utaweka electronic fence, waya wa umeme hapo juu. Oh, rabo saka, unaamka vizuri, una akili salama. Ukamwangalie mtu ambaye hajafanikiwa, kuna wakati anarusha dishi.
Yaani utakuta mkali ghafla. Wewe unamuuliza mbona mkali hivi baba, nimekosea nini? Karusha diski moja. Maka akifikiria kesho pana kuchaje, mke wangu na watoto watakula nini? Sio wa baba wote wanakuwa wa ndani kwa kali kwenye ndoa. Unafikiri anagombana na wewe. Sio anagombana na wewe, anagombana na chakula cha kwako na cha watoto. Maana ana hela kuwapa. Anakuja amekasirika, unafikiri amekukasirikia wewe, amekununia mama au mama au baba. Kama ni baba au ni mama mwenye majukumu, anaingia pale anakaa kwenye kochi, naomba mletee tu maji ya kunywa. Afu amekunja sura namna hii. Mama anamwambia vipi baba? Ah, naomba usinisumbue mama fulani, nimekwambia niletee maji. Sasa wewe naye vipi? Au mimi kwani ananiwaza mimi vipi? Au kwa alikotoka ndio amechoka, anaona mimi sifai. Hadithi zinaanza, akatoka huko, basi atakuwa ametoka huko, anaona mimi sifai. Kumbe ana stress za kutokuwa na fedha. Hana wazo la nje wala la mke wa nje wala uzinzi wa nje. Anachofikiria paka anarusha diski na kuwa mkali bila kujielewa. Ukibarikiwa sura yako inatabasamu. Ukibarikiwa kicheko kinaongezeka. Ukibarikiwa hata mbwa wako atakurukia rukia, atakufurahia, maana anajua bosi wangu kaacha. Sasa una chakula, hata mbwa wako atakung'ata. Paka ataenda nyumba ya pili na mbwa wataondoka. Na mbwa ana tabia, akiona pale hamna kitu huwa anaondoka. Au hivi hujawahi kufuga mbwa akaenda kwa jirani kule kijijini? Anakuwa ni wa huko huko. Hata kwao anakimbia, paka anakimbia, anakuwa wa jirani. Mbona jamani, si paka wangu huyu? Utambeba, utamfungia chumbani, atalia nyau nyau nyau. Ukifungua tu wewe kule ukikuta amenyamaza kimya, huko analia nyau nyau nyau. Maana akiangalia hakuna hata chakula, hakuna hata vimaziwa, hakuna hata ubobo umedondoka, atalamba chumvi. Atalamba chumvi. Mwambie Mungu nibariki. Sema Yesu nibariki. Sema Yesu nibariki na kuniinua kama Abrahamu ulivyombariki kwenye utajiri sana sana, nibariki na mimi. Yes Lord. Yesu ni mwaminifu sana, hatatuacha. Ataendelea kuwa pamoja nasi, ataendelea kutuongoza, ataendelea kutupigania. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Napoenda kumaliza, Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu na kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18. Sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Yaani anaposema agano lake ni utumishi, ni sadaka zako ziendelee kufanya kazi ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Na anasema bali utamkumbuka Bwana, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Tajiri. Akisema nakupa V8 leo, gari lile kubwa utaendesha. Asema atakupa magorofa, atakupa magorofa kwa jina la Yesu. Haleluya. Akisema atakupa mashamba makubwa makubwa, utapata kwa jina la Yesu. Hakuna mwanadamu atakayesimama mbele yako na limdomo lake kama lirefu akasimamisha. Mungu ataukata ule mdomo tu, maana Mungu akianza kukubariki hakuna mwanadamu atakayesema hapana, maana yeye ndiye atakupa utajiri na nguvu ya kupata utajiri. Hata wapinge kwenye mbingu ya saba, hata waende kuzimu, hata wakae vikao vya wachawi, akisema mwenye dunia hii, Mungu wa mbingu na nchi, hakuna atakayesimama mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Samueli ile sura ya kwanza na ile mstari wa 2 na 7 anasema hivi: Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, Hushusha chini, tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana hufukarisha nani? Mtu. Naye hutajirisha mtu. Tena hufanya nini? Humshusha mtu. Huyu ndio Mungu wa mbingu na nchi. Anaweza akakufukarisha, anaweza akakupa utajiri. Na watasema utajiri na heshima hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Lazima umiliki na kutawala kiuchumi, kiroho, kiafya. Vyote vitatu uwe navyo. Uchumi wako uwe safi, afya yako iwe safi, na kiroho uwe safi. Kwa sababu Mungu yeye ndiye anayetoa hizo baraka na ataendelea kukubariki katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29:12. Mambo ya Nyakati ile sura ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29 na mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29 na mstari wa 12 anasema hivi. Neno utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Utajiri na heshima hutoka kwake Bwana. Anasema nawe utawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mungu anawezesha watu wote. Angalia anacho, angalia amesoma sana, angalia na elimu ya juu, angalia na masters, angalia na degree, angalia huyu ni tajiri maskini. Sikia nikwambie, Mungu ni wa Bwana wa wote, atakuwezesha na utanyamaza kimya. Ukikubali umaskini utakuwa fukara kweli kweli. Ukikubali utajiri, na utajiri utakuja ndani yako. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nimesema kuna watu wamegoma kwenye maisha yao, hawako tayari kumiliki na kutawala. Wanaangalia environmental, wanaangalia mazingira ya familia waliotoka, anaangalia mazingira ya kazi anayofanya, anaangalia mazingira ya biashara anayoifanya, anaangalia mazingira ya nyumba anayoishi, anaangalia mazingira ya watu waliomzunguka kwenye biashara. Sikia nikwambie, kama wao walishindwa, sio wewe. Yawezekana ni madhabahu ya kwao haitaki kuona mtu anafanikiwa. Nimekuambia ukitaka kuona kufanikiwa, rudi kwenye family tree, rudi kwenye family roots. Kule mlifanikiwa kwa viwango gani? The family root ya kufanikiwa. Ndio utarudi kusema, oh, mimi nitakuwa ni mbegu ya kwanza kuota kwenye familia yetu. Kama hajawahi kuwa na mtu na gari, nitakuwa na gari. Kama hajawahi kuwa na nyumba, nitakuwa na nyumba. Kama hajawahi kuwa na biashara kubwa, nitakuwa na biashara. Sitaendesha vigari vidogo. Nimeanza na aka kadogo, nitafikia kwenye V8, nitafikia kwenye Mercedes Benz kubwa, nitafikia kwenye viwango vya kuwa baba wa utajiri na kuwasapoti yatima na wajane na kuisapoti injili iokoayo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Oh, rabo shaka. Sikia nikwambie ndugu yangu, gomea ufukara. Jana nilipokuwa nikifundisha hili somo marobo kule, nikaona watu wanaanguka ti ti ti. Nafundisha na shangaa tu watu, nilipoanza kukemea zile roho, naona watu wanaanguka. Kwa mmoja ameangukia nyuma, mwingine ameanguka mbele. Nikamwambia msishughulike kuwaombea, kila mmoja ashughulike na ya kwake. Tulipoanza kuomba watu wanapiga tu kelele, wengine wanazimia, wengine wanaanguka. Nikaona kumbe ni shida ya ufukara inawatesa, pepo la ufukara. Nimesema pepo la ufukara toka, nasikia ti chini. Walianguka kama watu 10 na 10. Wahudumu anataka kuanza kuwabeba, nikamwambia no, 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 acha, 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 acha. Yesu anashughulika. Haikuwa kitu ya kawaida. Watu wanafikiri kwamba kuishi maisha ya kawaida tu ni hali ya uchumi, ni hali ya nchi yao, sikia nikwambie, kataa. Kataa. Simama tuombe sasa hivi.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, jua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, Bwana anatengeneza, anatengeneza, tengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza neza njia kwa ajili. Tunapoingia kukemea roho ya ufukara na umaskini na magonjwa na kila roho katika jina, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Unajijua umetoka kwenye familia gani? Baba wa mbingu na nchi, tunasogea mbele zako jioni ya leo. Ninaomba neema yako Bwana na ukuu wako na uwezo wako na nguvu zako mfalme amani zikapite sahi Bwana. Damu yako ya thamani ikanene mema Bwana, damu ya Kalvari ikafungue mfalme amani. Ninajua Baba unatenda katika maisha yetu. Damu ya Kalvari kanene mema. Ninajua unatengeneza njia katika maisha ya familia hii. Endelea kukataa roho ya ufukara kwenye familia. Vunja ufukara kwenye familia ulikotoka. Oh, mwambie Bwana Yesu, mimi nitakuwa wa kwanza kumiliki na kutawala. Baba, tunasogea mbele zako. Kama kulikuwa na ufukara kwenye familia ya kwao, hiyo roho iachie, hiyo roho iachie, hiyo roho iachie, hiyo roho ya ufukara, kutokufanikiwa, ninaifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho yoyote, iwe roho ya ufukara, iwe roho ya mateso, ninaifunga, haina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya ufukara, kila roho ya mateso ambayo yamkini iko kwenye familia yenu, naiteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya ufukara,
Kila roho ya masikini iliyo kwenye familia ninaiamuru iachie, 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 iachie. Hiyo roho yoyote ya ufukara kwenye familia, toka na uachie, toka na uachie. Maana kulikuwa na laana ya kutokufanikiwa kwenye familia ya kwao. Ewe roho, toka na uachie, toka ewe roho, toka roho, toka roho ya kutokufanikiwa, toka roho ya mafukara, toka roho ya ufukara kwenye nyumba ya baba yake. Maana walipozaliwa wamepita kwenye vipindi vigumu, wamesoma kwa shida, wengine hawajapata hadi elimu kwa sababu ya mazingira ya kifamilia. Oh, hata kula kwao ni shida. Ewe roho ya masikini, huyu hatabeba hiyo roho, maana Mungu atabeba roho. Kataa, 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 kataa kwa damu Yesu, kataa kwa damu Yesu. Tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo roho, haina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho naiteketeza kwa damu ya Yesu. Hiyo roho naiteketeza kwa damu ya Yesu. Hiyo roho haina mamlaka, haina mamlaka. Naiteketeza hiyo roho, haina mamlaka kwa damu ya thamani, kwa damu ya Kalvari. Hiyo roho haina mamlaka. Na achilia damu ya uzima, na achilia damu ya ukombozi. Hiyo roho ikapate kuachia, ikaachie maisha, ikaachie baraka zake, ikaachie uchumi wake, ikaachie kila kitu katika jina la Yesu. Endelea kukataa hizo roho, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo spiriti zinazotesa familia. Ziachie maisha yako, ziachie uzao wako, ziachie baraka zenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia neema ya Mungu ikapita kwenye familia, neema ya Yesu Kristo ikapita kwenye familia yenu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninakataa maskini, napiga roho maskini, napiga fukara, toka roho fukara. Wengine fedha zimewakataa. Mungu, tunajua kwamba mtumishi wako Abrahamu ulimbariki katika dhahabu, katika fedha na mifugo. Mungu, niko mbele zako, ninaachilia baraka kwenye kazi ya mikono yake, naachilia baraka kwenye afya yake, kwenye shughuli zake, kwenye biashara yake, naachilia roho ya baraka kwenye eneo la kazi ya mume wake, naachilia baraka kwa utumishi wake, naachilia baraka kwa damu ya Kalvari, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia ushindi, ninaachilia damu ya Kalvari ikanene mema kwenye hiyo kampuni, ikanene mema kwenye hiyo biashara, ikanene mema kwenye nyumba yako, ikavunja ufukara. Toka pepo la ufukara, toka roho ya kutokufanikiwa, toka roho ya kupoteza, toka roho ya uharibifu wa kifamilia, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Bali naachilia heshima na utajiri vinatoka kwa Bwana. Heshima na utajiri hutoka kwa Bwana. Pokea heshima ya Bwana, pokea heshima ya Bwana, pokea kumiliki, pokea kumiliki fedha, pokea kumiliki afya njema, pokea baraka ya fedha, pokea kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Bwana, ninaachilia neema yako Bwana, na baraka ya uzao, baraka ya uzao, baraka ya uzao, baraka ya uzao wa watoto, baraka ya uzao wa biashara, baraka ya uzao wa udumishi ndani yake, baraka ya uzao katika analofanya, baraka ya uzao wa kila jambo analofanya, ukafanyike baraka, ukafanyike baraka kwenye familia yenu, ukafanyike baraka kwenye taasisi unayoiongoza, ukafanyike baraka kwenye hiyo kazi uliopewa, ukafanyike baraka kwenye hiyo ndoa, ukafanyike baraka kwenye shule unaosoma, ukafanyike baraka kwenye utumishi Mungu alioweka ndani yako, akakupa heshima na utajiri katika maisha yako kwa jina la Yesu, na kuwa na afya njema ya kiroho ya kujua ufalme wa Mungu na kusimama kwenye kazi ya Bwana na kuyatafakari matendo ya Mungu anayoyafanya na kuwaleta watu kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ukafanyike baraka, ukafanyike baraka, ukafanyike baraka kwenye fedha zako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ukafanyike baraka kwa jina la Yesu, ukafanyike baraka. Tunafungua malango ya fedha, malango ya fedha yaliyofungwa yakafunguliwe, malango ya fedha yaliyofungwa yakafunguliwe, biashara iliyofungwa ikafunguliwe, fedha walizofunga zikafunguliwe, kazi iliyofungwa ikafunguliwe, afya iliyofungwa ikafunguliwe, heshima iliyofungwa ikafunguliwe, tumbo lililofungwa likafunguliwe, viuno vilivyofungwa Vikafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila magonjwa aliyokufunga, kila shida alizotuwekea, zikaachie kwa damu ya Yesu, zikaachie kwa damu ya Yesu Kristo, zikaachie kwa damu ya Kalvari. Kila shida aliyowekeza kwenye maisha yako, kila pando aliyowekeza kwenye maisha yako, kila ufalme aliyowekeza kwenye maisha yako, uweze kuachia, uachie, uachie. Ewe madhabahu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako Bwana. Ninatangaza kubarikiwa kwako kwa jina la Yesu. Natangaza baraka zikujie kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Natangaza baraka zikujie kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Inatangaza baraka za fedha, baraka za afya njema, baraka za utumishi, baraka za kila kitu zikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutangazia baraka, natangazia amani, natangazia baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rabosaka, deni lako kalipe na maneno yako kalipwe, unachodai ukapewe. Huna kazi upate kazi, huna ndoa upate ndoa, huna afya njema una afya njema, biashara zako zibarikiwe. Ninatangaza baraka kwenye tumbo lako la uzazi, likabebe watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninatamka baraka za kiuchumi, za kiroho na kiafya. Pokea jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya upendo wako. Pokea sadaka zetu jioni ya leo tunapokutolea, zikafanyike madhabahu, zikafanyike uponyaji, zikafanyike uweza Bwana. Pokea sadaka zetu Bwana, zikao ukumbusho kwenye kiti chako cha enzi. Asante Baba kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako Bwana. Tunakushukuru kwa siku ya leo. Pokea sadaka zetu ziwe manukato mbele zako, katika jina la Mtakatifu tunafunga kisasi na malipizi. Amen. Kama hata sadaka yako tuweze kumshukuru Mungu sasa tunapofika mwisho. Kore abasaka.